Asante sana Shapoa.
Okay, ndio.
Yeah.
Taarifa tumeziona leo mapema leo, lakini pia tunaeleza kwamba tunataka kufahamu kwa sababu mama huyu ulikuwa ukimtaja kwamba amekuwa akikusaidia mambo mengi sana.
Baada ya kunisaidia mambo mengi, ndo mamangu mzazi, ndo alininyonyesha na alinikuza. Ya, kwa ndo mamangu mzazi. Yaani mambo mengi hatuwezi kusema kanisaidia mangapi. Yeye ndo mama yangu. Mimi ndo yeye, yeye ndo mimi. Kwa nini?
Taratibu za mazishi leo tumefika, tumeona tumefika, lakini nataka tujue taratibu za mazishi.
Ya, unajua taarifa kweli zimetoka, lakini kuanzia saa 7 ile, saa 7, saa 8 ndio kwa hiyo watu wameanza kujua saa 9, 10, 11. Na bado nafikiri sasa hivi tuko kwenye hizo 11, 12. Na unaona watu ndo wanakuja na nini, familia, watu wanapiga simu. Kwa hiyo taarifa tumetoa ni kwa tayari mchana, umeona eh? Ya, kwa hiyo ikawa kwamba mimi na brother yangu mkubwa, ya, niko mimi na yeye. Kwa hivyo ilikuwa mimi siwezi kutoa taarifa mpaka yeye aseme. Kwa hiyo tumezungumza, tumejadiliana na nafikiri itakuwa kesho. Nafikiri kesho kuanzia saa 4, saa 5 ya tutakuwa tuko kwenye mipango ya kwenda kuzika.
Okay. Labda sofa taratibu zingine za rambirambi, kwa sababu najua CHIDI BENZ ni mtu wa watu na watu wengi waliokuzunguka, lakini pia support ni kubwa sana.
Na
Labda utaratibu umeweka vipi kama familia?
Rambirambi unajua sio kitu cha kukizungumzia kwamba nahitaji rambirambi au nataka rambirambi. No, rambirambi ni peke yake watu wanaokuja tayari ni rambirambi pia. Umefahamu eh? Kwa hiyo rambirambi ni kitu ambacho sio cha kusema nitumieni kwenye namba hii au nitumieni kwenye akaunti hii. Hapana, hiyo itakuwa sio rambirambi. Umeona? Kwa hiyo rambirambi mtu yoyote yule tunayejuana, tunayefahamiana, yeah, anatoa chochote, lakini hatuwezi kusema tunahitaji au tunaomba rambirambi. Lakini rambirambi ni kitu ambacho kwa ndugu ni lazima. Najua ndugu zangu walioko kona zote za dunia wanajua hiyo ni lazima. Lakini pia sio kitu ambacho tunaweza kusema labda nitoe namba ya simu au nini. Ya, kwa wale ambao wana namba yangu ya simu pia watachonipa kichache pia itakuwa rambirambi. Kwa wale ambao wataweza kufika pia kwenye msiba pia ni rambirambi. Hatuna neno la rambirambi.
Pole sana Chidi, pole sana kwa kweli, inauma sana. Ndugu zako na mashabiki pia wangetamani kujua nini ambacho kimechukua uhai wa mama.
Mwenyezi Mungu ndo kamchukua mama. Yep.
Labda kulikuwa kuna magonjwa yoyote alikuwa anasumbuliwa?
Magonjwa hao ni watu wazima. Kwa hiyo magonjwa ni lazima, lakini ni Mwenyezi Mungu ndo kamchukua mama. Kwa sababu unaweza ukaumwa hata miaka 10 unajua uko kitandani.
Kweli.
Lakini ukasimama na ukawa mzima na ukaendelea na shughuli zako.
Okay. Mzima.
Kwa hivyo ukiona umeenda ujue mwenyewe aliyekuleta kaona bwana ushakata sana mitaa. Sasa rudi tena mjengoni au vipi? Ni Mwenyezi Mungu ndo kamchukua mama yangu. Na mimi ni experience yangu ya kwanza kwa sababu mimi babangu yupo, mzazi yuko mzima, mama yangu alikuwa mzima mashallah. Lakini ndio hivyo kachukuliwa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza na mimi na experience kama vile wenzangu ambao wanatizama, wananiona, wanaona na mimi pia baba nilimpoteza, na mimi pia mama nilimpoteza. Kwa hiyo na yeye na chini naye hii imemkuta hii, umeona. Kwa hiyo yeah, Mungu amemchukua. Hatuwezi kusema eti kuna ugonjwa fulani mama alikuwa nao, hapana. Mimi nachoamini Mwenyezi Mungu amchukua. Kwa sababu ugonjwa unatibika. Kuna watu wameumwa sana wanapona kwa wazima. Naona tu biawa Mwenyezi Mungu amchukua. Kamchukua tu mamangu ya.
Okay, Chidi, mara nyingi umekuwa ukimtaja sana mama kwenye exclusive zako mbalimbali. Labda ni moment gani ambazo hutazisahau na itabaki kumbukumbu kubwa sana kwako?
Moment ambayo sitoisahau ni yeye kuwa mamangu mzazi. Yaani nikitoka kwenye dunia hii ya kamera na mic na nini na screens na nini, yani bado ni mamangu mzazi. Naweza nikaonekana huyu kuna huyu anaweza kaona labda mjinga, uchizi, huyu amepagawa au mlevi, mvutaji au nani, lakini mamangu mzazi ananichukulia tu mwanangu, unajua. Hiyo ndio moment pekee ambayo nakumbuka. Yeye mama ananichukulia tu huyu mwanangu. Yani, unajua mama zetu bwana. Haya, naweza nikatoka huko nishawaka hizi zangu zile, shawaka mbaya, natoka zangu mjini na kuja huko mamangu.
Aidha namzingua na kumsumbua, ama nataka akijipindua nimwibie. Unajua hizo zilikuwa mama vipi? Mama nani mkanichukulia jikoni kwa sio nataka jipindue nimchape kidogo. Yaani unajua zile mamako unajua. Lakini ndio hizo moment zangu. Yaani najua mama akija hapo, Rashid ulikuwa unafanya nini hapa? Ah, mama, nilikuwa nakusafishia hapa hapo, ngoja tandika. Kumbe mimi nataka kumuibia au nishamuibia tayari nini, au nimeongea naye tumegombana, au tumepata, au tunacheka, au ananihalisia, au ananiambia wimbo. Mamangu alikuwa anapenda nyimbo zangu nyingi sana. Kwa nyimbo yangu moja, mimi sina habari na wapumbavu, nilifanya nafikiri na Jose Mtambo ngoma hiyo, chorus yake anaipenda sana. Kwa nyimbo zake ananikulia, bwana nyimbo yako ile nilifanya na nyimbo zako zote kwenye simu. Kwa mamangu anabaki kwa mamangu, unajua. Yes. Kwa hiyo moment ni ziko nyingi, siwezi kusema kuna moment gani. Ni mamangu, kwa ni moment zote kwake ni special.
Ulikuwa kifo umekipokea kwa wakati ambao hukutarajia na ulikuwa una program nyingine za kufanya. Kwa hiyo kuna makampuni, kuna shares, kuna vitu ulikuwa ushavifanya. Unaweza ukawaambia, ukatoa taarifa kwamba hivi vitu vimeshindikana kutokana na msiba ambao umetokea.
Oh yeah. Niko na show Mwanza nafikiri, si ndio eh? Valentine, yeah. Niko na show ambayo nafikiri sitoweza kwenda, lakini nitazungumza na wale ambao walikuwa mabosi wangu. Tutafuta siku ambayo nitakuwa nimemaliza msiba. Tutafuta siku ambayo nitaenda kufanya tena kazi kwao. Wananchi wote wa show ambazo nilikuwa nimeitwa, haswa hao wa Mwanza, wajue kwamba okay, Chidi alikuwa aje, lakini amepata msiba wa mama yake. Ingekuwa msiba wa rafiki au jirani, ningesema ngoja nijibane bane nije, lakini mamangu mzazi. Kwa hiyo sioni kwamba itakuwa sahihi nije tena niimbe baada ya siku 3 kwenye show, umeona. Kwa hivyo yeah, wananchi ambao walikuwa wanasubiri kwenye show wajue tu kwamba bahati mbaya nimepata msiba wa mama mzazi. Yeah.
Okay, hakika ni huzuni kubwa sana CHIDI BENZ na sote kwa ujumla. Labda tu mara ya mwisho mama mlizungumza nini kabla hajapata mauti? Mara ya mwisho kabisa.
Mama yangu nimezungumza naye vitu vingi sana ambavyo sidhani kama vitakuwa sahihi kuvizungumza hapa kwenye kamera mara ya mwisho. Lakini kwa kuzungumza na mama yangu nimeongea naye vitu vingi sana. Lakini kwa mara ya mwisho nimezungumza naye vitu vingi ambavyo sio vya kuviweka kwenye kamera. Lakini alikuwa amesimama kama mama. Alikuwa anahakikisha kwamba bwana, naona sasa hivi uko sawa bwana. Sasa hivi unajua shoga yangu moja akanipigia, akaniambia wewe Chidi kanenepa. Sasa wewe mkitambi vipi? Yaani vitu kama hivyo, vitu vingine ambavyo yani siwezi nikasema mama tutakuwa nafurahi yani. Mtu kanipigia, hebu muone wa Chidi. Nikamwambia mimi hajui kauli kuja nimekuona. Kanenepa na nini, yani kabadilika Chidi bwana, ka change, kaachana yale mambo na nini. Mama kikubwa sana alikuwa anataka sana siku asikie nimeachana yale mambo. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimeachana yale mambo, mamangu ndo ameenda. Ingekuwa mbaya sana kama ningekuwa bado nipo kwenye dunia ile ya kijinga afu mamangu ndo ameenda. Ningekuwa sijitambui, na hata nyinyi wenyewe si mngenitafutia mitaani huko, si ndo maana yake? Mngeanza bwana Chidi anajua hii. Kwani yuko wapi? Bwana twendeni si wapi? Twendeni, umeelewa? Lakini nipo kwenye utimamu, mamangu ndo ameenda. Nafikiri Mwenyezi Mungu mwenyewe alipanga. Sasa bwana leo nitakuhangaisha, lakini ukifika kwenye utimamu sasa mimi namchukua bibi, uendelee na maisha ya.
Jambo la heri. Mi niseme umezungumza sana, kikubwa tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna lillahi rajiun.
Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho ya marehemu mahali pema peponi.
Naam.
Asante sana, shukrani.
Asante sana. Kwa hivyo kesho nafikiri ya brother naona kaingia hapa kutoka kuswali. Nafikiri kesho kuanzia saa 4, saa 7 ya tutaenda kumlaza mama yetu wote kwa pamoja. Ya.
Inshallah.